Safi safi, balozi wangu, karibu katika Hustle Yetu nami OJ, ikiwa ni tarehe 11 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2025. Siku njema sana yenye Bwana Mungu Mwenyezi Mungu ametujalia. Ebu nipe kampani mpaka masaa 7, mpaka saa 7 tufanye shughuli tu ya Hustle Yetu, ikiwa ni juma nzuri sana, ikiwa ni Tuesday. It is a very good day. Naona the sun is very bright. Watu wako busy tu hapa na pale estates. Watoto tu wanaruka juu chini, form 4 wanaendelea na mtihani. The country looks busy. Wenye wako kwa mashamba wako kwa mashamba. Naona pia wengine wako kwa soko za ng'ombe. Wengine pia wako katika shughuli za kotini, wengine wako kwa shughuli za kulipa mahari, wengine pia wako na shughuli. Unajua ni ile season yenye vijana pia wanapelekwa jandoni. So guys, communities are very busy. This is the season of peace, season of peace as we prepare for the Savior of the world to be born next month. Mimi pia nimeanza kujitayarisha ili akizaliwa na azaliwe moyoni mwangu. Na wewe je, balozi, keep me company mpaka saa 7 na madakika hapo. Na studioni nitakuwa na mgeni Bwana Joseph Machogu, kiongozi kutoka London, ili tuchanganue tu mambo tu kadhaa yenye na affect taifa, yenye na affect Nakuru County, yenye na affect London, na vile tunaweza overcome hizi challenges, we translate them into opportunities ili maisha zetu izidi kuwa tu bora pale. Wacha tuanze kwa kushukuru na Mwenyezi Mungu. Yawa ulingalinga uparogani injili kalo. Yaani mumenyamaza tu mnadhania hii injili tu itapita. Injili ndio kitu itabaki. Kila kitu kitapita lakini injili ndio itabaki. Wacha itubarikie kipindi tukianza namna hii. Yaani chenye kitabaki ni injili peke yake, neno la Mungu. Everything will pass, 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 pass.
Yawa Mariko gwedhi yalo injili, injili kalo yawa. Yawa Yohana gwedhi yalo injili, injili kalo yawa. Yawa ulingalinga uparango injili kalo yawa. Yawa uchoda choda uparango injili kalo yawa. Yawa umetameta uparango injili kalo yawa. Yawa umeramera uparango injili kalo yawa. Yawa ulingalinga uparango injili kalo yawa. Yawa ukweta kweta uparango injili kalo yawa. Yawa ubaya baya uparango injili kalo yawa. Yawa ukwela kwela uparango injili kalo yawa.
Yawa udawadhawa uparango injili kalo yawa. Yawa ugomba gomba uparango injili kalo yawa. Yawa ulingalinga uparango.
Safi balozi, yawa ulingalinga uparoga ni injili kalo, yani mnadhania tu injili itapita. Kama kuna kitu itabaki ni injili. Mgeni amekaribia, mgeni anakaribia. Wacha tupate wimbo pia hapa inasema nimeitika wito na Tabaka Sisters. Nimeitika wito. Umejua kama hakuna mapasta, hakuna mapriest, hakuna masista, hakuna mabrothers, hakuna maapostles, hakuna viongozi wa dini wenye wanahubiri neno, nani atahubiri neno? So kama mtoto wako ako na wito, ebu mwachilie. Hao ndio the Levites. Katika nyumba ya Yakobo hapa kulikuwa na ile jamii inaitwa tu Walawi, au kazi yao ilikuwa kuhubiri injili peke yake. Walikuwa wanaitwa Walawi. Walawi ni kina nani? Walawi si ndio hao mapriest, Walawi si ni mapasta, Walawi si ni maapostles, Walawi si ni hawa mabishops, Mabishops, mapasta, madikon, hawa ndio Walawi wa nyakati hizi. So tunaambiwa kwamba hao ndio watasukuma ili gurudumu. Nasema hivyo kwa sababu tuko katika hustle yetu na lazima tufanye mambo jinsi inavyotakikana. Nimeitika wito, wacha tusikie Tabaka Sisters. Nimeitika wito. Yaani nimesikia sauti. Sauti ya nani?
Nasikia sauti nzuri kama ya malaika, ni sauti toka mbinguni, sauti ya Mungu. Aniita mimi niende nikamtumikie, anitume shambani mwake nikavune yote. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natokea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natokea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Ninaenda mimi naenda, ninaenda mwenyewe, ninaenda mbele za Bwana, sitarudi nyuma. Ndugu zangu na marafiki, uniache niende, nikafanye kazi ya Bwana, nitakapotumwa. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natokea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natokea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka.
Nilitazama moyo wako, moyo wako mwanangu, hata kabla hujazaliwa nilikutambua, nilikuteua mapema kati ya ndugu zako, uwe kuhani wangu mimi, kuhani mkuu. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, najongea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote na mimi nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, najongea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote na mimi nitakwenda haraka. Shamba lake Bwana ni kubwa na mavuno ni mengi, wavunaji ndio wachache. Nitakwenda mimi kwa kuomba sana, e Bwana, tupeleke shambani tukavune mavuno yote yaliyo tayari. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, najongea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote na mimi nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, najongea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote na mimi nitakwenda haraka. Uwe nami siku kwa siku, wala usiniache, unikinge na majaribu, nilinde daima, nipeleke habari njema ulimwenguni mote, watu wote wakutambue, wakugeukie. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, najongea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote na mimi nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, najongea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote na mimi nitakwenda haraka.
Safi balozi, thank you very much. Mgeni wangu Joseph Machogu ashajaja katika studio na tunataka tuanze moja kwa moja. Si mgeni sana kwa sababu ni kiongozi wa Nakuru County hapa. Ni kiongozi, atatueleza tu ameshika nyadhifa za uongozi wapi na wapi.
Isipokuwa naona ako buheri wa afya, mi pia niko buheri wa afya. Hebu tufanye hii shughuli mpaka hizo masaa, utupee kampani moja kwa moja. Tuko katika TikTok live, tuko katika Facebook live, line yangu ya WhatsApp pia iko open, ili tufanye hii shughuli pamoja. Mipango gani ako naye katika London County ndio tunataka tujiulize siku ya leo. Bwana Machogu, habari ya leo?
Yangu ni salama.
Yes.
Ya kwa wacha nianze kwa majina, naitwa Joseph Machogu.
Yes.
Sana sana mimi inajulikana katika hii county. Mimi ni mwana bodaboda na nimekuwa kiongozi wa bodaboda. Nimesimamia watu wa bodaboda katika constituency mzima na katika county ya Nakuru pia.
Yes.
Ya so katika uongozi mimi si mgeni, mimi naelewa uongozi. Mwaka huu ambao unaokuja, mwaka wa 2027, mimi kama Machogu nimeona ya kwamba ni vizuri niweze kuwania hii kiti ya MCA ndiposa niweze kusaidia watu kwa njia ambayo inafaa.
Yes. Yes.
2021 nilisimama wakati our MCA ambaye inaitwa Sami Ali alipokufa, nilisimama lakini nikang'ang'ana nikakuwa karibu namba 3 hapo.
Yes.
Na this time naona ya kwamba Mungu ameamua ya kwamba mimi ndio nitaongoza watu wa London. Yeah.
Na ni nini hicho ilikuinspire uingie kwa siasa, mbali na eti umegombea 2021 wakati Hon Sami aliaga dunia? Ni nini hiyo ilikupropel ujoin politics? Kwa nini si leadership ingine? Kwa nini uyatosheka na hii ya bodaboda?
Okay, mimi si huo uongozi peke yao niko nao, hata kanisani mimi ni kiongozi. Mimi nashiriki katika kanisa la SDA, mimi pia ni kiongozi pale. Pia mimi ni mwimbaji mashuhuri hapo katika kwaya ya River SDA Church London. Sasa kulingana na vile nilipokuwa kiongozi wa bodaboda, niliona ya kwamba watu wanahitaji usaidizi zaidi.
Yes.
Ya ndio maana nikaamua ya kwamba ninapoingia hii uongozi wa kama MCA itakuwa rahisi kusaidia watu kwa sababu kuna zile rasilimali zimewekwa na serikali ambazo zinaweza saidia wananchi wa London.
Yes.
Yeah.
So umesema ya kwamba we ni pia kiongozi katika kanisani pale, hiyo ni kofia moja. We ni kiongozi katika bodaboda constituency level, hiyo ni kofia. We I know ni baba wa nyumba, hiyo ni kofia. Alafu sasa unataka kukuja hapa kwa siasa, si ni kweli?
Ndio.
Uko na qualification gani ama experience gani yenye imekuambia ya kwamba mimi sasa nimetosha?
Okay, jambo la kwanza, mimi nimeenda shule, nimesoma, niko na karatasi.
Yes. Uko na karatasi?
I have papers.
Yes.
Yeah, kwa kizungu wanasema papers. Ama certificates. Niko nazo na ninatosha kuwa kiongozi.
Yes. Yes.
Kuwa kiongozi, unaweza kuwa kiongozi kila mahali kulingana na ile usaidizi ambao unapatia watu.
Yes.
Kwa sababu ukiangalia kama saizi hata kanisani nilipopewa uongozi wa kanisani waliona ya kwamba mimi ninaweza. Ndiposa wakaweza kunipea ile nafasi.
We ni chairman kwa kanisa?
Mimi ni transport manager katika kanisa.
Yes.
Pia ninasaidia kikundi pia katika spiritual.
Spiritual matters.
Yeah.
That's very good.
Yeah.
So umesema uko na makaratasi alafu papers uko nazo.
Ndio.
So na kwa experience hapa, papers na experience, kwa experience hapa ama ndio unajifunza?
Experience niko nayo. Experience niko nayo. Kwa sababu 2013 tukianza mambo ya nini, nilikuwa kijana. Sisi tulisaidia Arama, tulifanyia Arama campaign for long. 2017 we did the same, tulifanyia Arama campaign. 2022 we struggled the same kusaidia viongozi waweze kuingia ndiposa waweze kusaidia watu. Tulisaidia Sami, tulisaidia nini Josh hiyo wakati 2013, tumesaidia Gatuso ameweza kuingia, na tumeona ya kwamba hawa viongozi ile jukumu tuliwapatia hawajaweza kutimiza. Na mimi naona pia niko na uwezo, niko na capability ya kuweza kuwatumikia na niko na uwezo, I have competent ya kuweza kusaidia watu wa London.
Yes.
Yeah.
Uko na hiyo competence ya kusaidia watu wa London, isn't it?
Ndio. Yeah.
What do you think are the biggest challenges facing London Ward as we speak today? Changamoto zipi hizo?
Okay, changamoto ziko mingi. Changamoto ya kwanza ni vijana hawana kazi.
Vijana hawana kazi.
Hawana kazi. Unapata ya kwamba wakati kazi zinapatikana Watu wengine wanapewa kutoka nje. Na tunataka, mimi kiongozi kama mimi nitahakikisha ya kwamba kama London nimehakikisha vijana almost 50% wameweza kuingia kazi. Yeah, ndiposa waweze kujisaidia. Sababu unaposaidia kijana umesaidia familia.
Yes.
Yeah, kwa sababu kwa saizi mzazi anapeleka mtoto shule asome amalize ndiposa akuja kumsaidia.
Yes.
Unapompea kazi umeweza kusaidia hiyo familia.
Yes.
Yeah.
Na changamoto ipi tena? So kuna issue ya unemployment, hiyo iko too much, eh?
Yeah. Yes.
Not really London, lakini hata beyond London, si kweli?
Yeah.
Ukipiga tu darubini kwa London Ward pale, ama we kama kiongozi mwenye utakuwa unaongoza London na pia utakuwa unaongoza Nakuru, because kama utafaulu utakaa katika county assembly ya Nakuru, si kweli?
Yeah.
Ni ukipiga tu darubini katika hii county yetu ya Nakuru, changamoto ni ipi apart from unemployment?
Okay, changamoto ya kwanza ni wafanyikazi biashara. Wanateseka sana na wanaumia na county government kwa sababu unapata ya kwamba wanatozwa ushuru ya juu kuliko kila mwananchi yeyote.
Taxes are so high.
Are so high. Na mimi kama kiongozi ninapoingia pale kwa county, we will review those rates ambazo zinawekewa wananchi katika biashara. Tunapata ya kwamba mtu ako na kibanda ya kuuza nyanya, kuuza nini, analipa 500 kwa mwezi. Of which hata ukiangalia zile pesa yenye at the end of the month hakuna kitu wamepata.
Yes, na saa hiyo unakuta ya kwamba anasunguza tu matunda.
Ndio hiyo unapata wengine wanazungusha matunda hapa kidogo kidogo, kaonjo wamechukua, wamerusha kwa gari, wamefanya nini. Hata tunapata ya kwamba kuna watu wengine hapa ambao hawajiwezi, unable, disabled.
Yes.
Tunapata ya kwamba wanaenda kufanya kazi, unapata saa zingine kanjo wanakuja, wanawagonganisha, wanawabeba, wanafanya hii. Tunataka ya kwamba haki ya binadamu iweze kuangaliwa katika biashara. Yeah.
So it's terrifying wakati tunasema ya kwamba changamoto ingine ni kwamba county government inatosha rates yenye iko juu, na huyu ni mtu wa chini, mtu hustler.
Yes.
Unakumbuka ya kwamba eti mama tu amefunga mshipi hapa na ile bag yao ya kiuno hapa, kumbe risiti ya kanju iko hapo ndani.
Ndio.
Nakuru, London ni mahali inaitwa mahali watu wanaishi jamii zote za Kenya.
Ndio.
Uta ensure kivipi inclusivity? Kwa sababu hii umejua imekuwa changamoto kwa viongozi wengi. Labda matamshi natoka kwa mdomo yake imekwaza one or two voters yake na yeye ajui, kwa sababu kwa kuongea mtu tu mdomo inateleza. Uta ensure aje? Kwa sababu kama inasemekana Nakuru ni cosmopolitan, then London is also cosmopolitan. Uta ensure aje eti umebeba kila mtu on board, si eti wewe unatoka jamii fulani, wewe ni kiongozi na hao ndio sasa umejisurround na hao. Utaensure aje umebeba Kenya?
Okay, jambo la kwanza, mimi kama kiongozi nimeanza kuleta watu wote pamoja.
Yes.
Mimi sichagui kabila, sichagui wewe ni nani. So long as wewe ni binadamu na uliumbwa na Mungu.
Yes.
Ninahakikisha ya kwamba tumekuja pamoja, we reason together and we make our London great.
Yes.
Yeah.
We reason together.
Yeah. That is what I want to do.
Yes.
Yeah, I want to make everybody to be included in my cabinet, London cabinet.
London cabinet.
Yeah.
London kwa wapiga kura ni kama wapiga kura wangapi?
London tuko karibu wapiga kura 25,000.
That's a big number.
Yeah, as the IEBC last time.
Na ukizisegregate as a leader, I know uko na hii data.
Yeah.
Kwa ukigawa wamama, wazee wako ngapi? Kama uko na hiyo data, kama hakuna tu si
Okay, kwa sasa siwezi sema wazee ni wangapi, vijana ni wangapi, kwa sababu we are not given that data, because pia hiyo tunaleta, tunataka hiyo itaonyesha ya kwamba we are not leaders.
Yes.
Yeah.
Na uko na a lot of influence, naweza leta interference na kazi ya IEBC.
Ndio hiyo sasa.
Swali lingine kiongozi, kuna tu swali naona wasikilizaji wawili washarusha swali hapa, lakini hizo nitakuuliza baadaye. Isipokuwa nataka kukuuliza tu swali moja hapa. Nje ya siasa umetuambia kwamba wewe pia ni kiongozi wa bodaboda.
Ndio. Yes.
Na umetuambia pia kanisani wewe pia uko na kikao pale.
Ndio.
Una balance vipi personal life na public service? Kwa sababu sasa unatafuta uongozi katika umma. Uta balance vipi? Umejua kuna viongozi wengi umesikia hata mapasta, wacha tu mwanasiasa. Ametembea kwa kichungaji mpaka nyumba iliharibika. Si ni kweli?
Ndio.
Uta balance aje nyumba ama personal life na public life? Because you are becoming a public figure.
Yeah. Okay, jambo la kwanza kama saizi tunasema hivi. Kazi, kuna wakati kazi Unapopewa kazi lazima utumikie wananchi.
Yes.
Kazi ya Mungu lazima pia ifanywe, kwa sababu lazima utenge kila wakati na jambo lake.
Yes. Yes.
Yeah. Kwa mfano, wakati nimekuwa kiongozi wa bodaboda, ninahakikisha ya kwamba kuna muda ambao ninafanya kazi mimi kama bodaboda na kuna muda wa kwenda kusaidia watu wa bodaboda.
Yes. Yes. Yes.
Yeah. Unapopata mwana bodaboda anapopata shida, mimi niko pale.
Ehe.
Nahakikisha ya kwamba ameweza kusaidika kwa njia ambayo inafaa.
Yes.
Yeah. Kama ni kanisani, mimi nashiriki, naenda Saturday kanisani.
Ehe.
Nahakikisha ya kwamba siku hiyo ya Sabato nimeacha kazi zote. Hiyo ni siku ya kumpa Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Yeah.
Unaabudu.
Ninaabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ameweza kunipea uhai, ndiye ameweza kunipea hizi nguvu zenye nafanyia watu kazi.
Ehe. Yes.
Yeah. Pia namuomba aweze kunipa hekima ya kutumikia watu.
Yes. Ehe. What's your vision for London County?
My vision for London is to make London great by empowering people, giving people hope for the future.
Ehe. Yes.
Yeah, nataka kuhakikisha ya kwamba kama watu wa London katika biashara zao wameweza kupata what we call usaidizi katika county government.
Yes.
Mimi nitakapoingia county government nitaweka bill.
Utaweka bill.
Yeah, kuweka waiver kwa watu wa biashara.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Because hapo ndio watu wanaumia sana.
Kabisa.
Ehe.
Yeah.
Wafanyi biashara. Because hata kama unakuta kwamba mtu ameajiriwa lakini ako na biashara moja ama mbili.
Wafanyikazi biashara. Yeah. Yeah.
So utahakikisha kwamba bill iko ya kuwaive hizi mambo ya taxes, especially kwa wafanyi biashara ndogo ndogo ama wote.
Wafanyi biashara wote.
Ehe.
Kwa sababu hakuna mkubwa na hakuna mdogo.
Yes.
Wote ni binadamu na wote ni wafanyikazi.
Tumekuchagua the first 100 days, mnasemaga hivyo, si kweli?
Yes.
Bas mi nikupee the first one year in office, eh?
Yes.
Projects gani na gani na gani utaanza nayo based on the challenges zile uliguzia pale?
Okay, jambo la kwanza, mimi nataka kutengeneza kitu inaitwa welfare kitty ya watu wa London.
Ehe. Welfare kit.
Welfare kitty ya London ambapo ina deal na health. Kwa sababu tunapata watu wetu wa London wengi sana wanaumia.
Ehe.
Unapata ya kwamba mtu hana pesa lakini amekimbishwa hospitali hapa PGH, alafu unapata ya kwamba kidogo bili imepanda, hana mtu wa kumsaidia.
Ehe. Ehe.
Mimi nataka kuhakikisha kama ofisi yangu ya MCA itaweza kusaidia watu kama hao ambao hawajiwezi.
Ehe. Ehe.
Kuna bills zenye tunaweza lipa na kuna bills tunaweza ongea na county waweze kuwaive.
Yes. Ehe.
Yeah.
Na hiyo haitakuwa ina shorten revenue collection ya county ukichampion hii bill iende through?
Haitaweza, haiwezi, kwa sababu tunaangalia ya kwamba tunaona ya kwamba corruption is very high.
Ehe.
That's why unaona resources hazifiki kwa wananchi.
Hii ufisadi imekita mizizi.
Ndio hiyo.
Ehe.
Tunapata ya kwamba ile pesa yote inakusanywa kama revenue, unapata inaenda kwa mifuko ya watu.
Ehe.
Lakini hiyo revenue ikitumika vizuri itaweza kufanya kazi.
Kwani Ukristo na Uislamu na Uhindu na dini zote hizo values zilienda wapi? You've just said, I know kuna leaders pia wengi wako katika makanisa.
Okay. Yeah.
Where did the values remain? Ndipo tunakuta ya kwamba hii corruption ama ni I don't want to go spiritual, lakini ni nini?
Okay, unapata ya kwamba unajua kila mtu ni wito.
Kila mtu ni wito.
Yeah.
Ehe.
Ambao uko ndani ya roho.
Yes.
Na kama hauna roho hautaweza kufanya kazi ambayo inafaa.
Ehe.
Yeah.
So unakuta tu president ako na dini, deputy ako na dini, CSS wako na dini, na nashindwa hii ufisadi, tutaimaliza vipi?
Yeah.
Because tunasema ya kwamba kumbe resources tunakusanya ya kutosha, lakini wananchi hawasaidiki. There's a gap somewhere.
Okay, tukiangalia katika Biblia inasema ya kwamba Mungu anapeana hekima.
Ehe. Mungu ndiye anapeana hekima.
Anapeana hekima na lazima uombe hekima.
Ehe.
Na kama umfuatilii Mungu, unaweza kuwa unasema wewe unaenda kanisani, lakini unaenda kuonyesha wengine ya kwamba hata wewe unaenda kanisani.
Ehe.
Lakini kuna lile jambo ambalo liko ndani ya roho.
Yes.
Na you have to ask God to give you knowledge and wisdom.
Yes.
Yeah.
Labda basi utakuwa tu mwenye unapea watu company kwenda church.
Yes.
Na chenye unaenda kufanya huko uyaelewi, si ni kweli?
Ndio hiyo sasa.
Ehe. Hapa kwa first days 100 one year in office ndio nataka uniguzie bado.
First 100 days in office, first one year in office, eh? Project number one umesema utaangalia welfare ya watu wa London, and I'm sure hiyo bill yako ukiweka through it affect pia other wards, because bill itakuwa si ya London ward, Itakuwa ya kila mtu.
Itakuwa ya kila mtu.
I know that's a move in the right direction. If you can come up with a bill yenye inatoa hiyo mzigo kwa watu wako wa London, then I think other MCAs will also borrow from you. Number two, utakuwa unafanya nini first one year in office?
Okay, mimi nimesema hivi, London nitaweka welfare kitty. Hiyo ni yangu ya London. Nitahakikisha ya kwamba everyone within London is well catered for. Yeah, katika mambo ya ugonjwa. Na tutaangalia mambo mengine tuweze kusaidia kwa njia ambayo inafaa. I will call out public participation to the people of London, wakuje tuongee na wao, we reason together, tunafanya vitu pamoja. Yeah, katika CDF, nini, county bursary, nitahakikisha, ama ward bursary, nitahakikisha ya kwamba everybody is included. Sitaweza kubagua mtu yeyote. Nitahakikisha ya kwamba so long as you are, wewe ni mtu wa London, nitahakikisha ya kwamba umeweza kupata bursary bila kuchagua, bila kubagua. Yeah.
Bila kuchagua, bila kubagua.
Yeah. So long as wewe ni mtu wa London na unahitaji usaidizi, utaweza kusaidika kwa ofisi yangu. Yeah.
Umesema ya kwamba umekampenia Arama, umekampenia Gatuso, umekampenia Sami, I know umekampenia Josh, umekampenia all of them.
Almost everybody.
Si ni kweli? That means umewasoma footprints.
Kabisa. Nimeona na pia sitaweza kufuata footprints zao vile kwa sababu pia kuna footprints zingine unaweza fuata ukute umeangamia.
Umeingia katika mashimo.
Mashimo. Kwa sababu huwezi jua mahali wanatembelea. Yeah.
But you've been part of their campaign teams.
I have been part of their campaign team. Needing
From nomination ama akisha win party ticket.
From everywhere. Before, hata even before. Akisimama hivi tunaona ya kwamba huyu kiongozi anafaa kulingana na maono yake, tunamshika mkono, tunamsukuma, anaenda mbele. Ndiposa aweze kusaidia watu wa London.
Ndiposa aweze kusaidia watu wa London. Si kweli?
Yeah. Jambo lingine, ubinafsi.
Ubinafsi.
Ubinafsi ndio kitu tunafaa kutoa.
Hii ubinafsi ni kama nini? Kujipenda.
Ni kujipenda na kuwa na tamaa.
Hii utatoa at community level ama at individual level, and how will you do it?
Okay, the first thing, mimi si mtu wa tamaa.
We si mtu wa tamaa.
Na mimi si mbinafsi. Because mimi tunashirikiana na watu, tunafanya mambo mengi na watu. Either niko na pesa ama sina pesa. So long as mtu anahitaji usaidizi, I'm there for him or her. Yeah.
Shida za drainage ziko London.
Ndio hiyo.
Shida za insecurity iko London.
Ndio.
Shida za unemployment uliguzia iko London.
Yes.
Shida za hata issues za issues tu mingi ziko London, si ni kweli?
Ndio.
Umeaddress hii ya welfare. Itakata cross hizi shida zote ama hii tu itakata for mambo ya benevolent peke yake?
Okay,
Because umeguzia wafanyibiashara, umeguzia mambo ya welfare.
Yes.
Na umejua vijana na wenye wako na ulemavu kwa njia moja ama nyingine wanangojea wewe kama MCA wao come 2027 God willing uaddress issues zao. Sijasikia na wajasikia kama umeguza, wanasikia tu unapita kwa mfanyibiashara unarudi huku kwa welfare, mfanyibiashara ya aya bas disability, vijana, na umejua vijana ndio time bomb.
Ndio hiyo sasa.
Kila mahali.
Mimi ni kijana.
Wewe ni kijana.
Na lazima tuhakikishe vijana wamekuwa included. Yeah.
Katika hizi mchakato zote.
Katika hii michakato yote. Mimi kama uongozi wangu nitahakikisha ya kwamba vijana wako ndani, kwa sababu ndio wako na mbio ya kukimbia. Ya kuweza kufanya kazi, kukimbisha, kusaidia wananchi, kuhakikisha ya kwamba London yetu imeweza kusonga mbele. Because that is the great mind. The new mind, ambao ideological mind.
Logical mind.
Yeah. Ambazo wako very chap chap kwa kufikiria na kufanya mambo. Yeah. Wataweza kusaidia jamii ya London kwa njia ambayo inafaa.
Na kuna watu wanasema vijana eti wamekuwa irresponsible, wamekuwa vichwa ngumu, wamekuwa lazy. Lazy ni uzembe, si ni kweli? How will you deal with this? Because watu tayari ndio hiyo, as a leader you are coming in, na watu tayari wamesegregate vijana na wakawapea majina. As a leader unaelewa hii yote, si ni kweli?
Ndio hiyo.
Utatibu aje hii na kuhakikisha kwamba umetibu hii kinonda na umetembea na kila kikundi ya watu wa London na hata Nakuru County kwa ujumla?
Okay, wanasema vijana wamekuwa lazy. They are not lazy.
Ni vile hawajapata opportunity.
Yes.
If they are being given opportunity, they will handle it very carefully. Yeah.
So nafasi ndio zimekosa.
Nafasi ndio hakuna. I'm going there to make it. Kutengeneza hizo nafasi, kuhakikisha ya kwamba vijana wetu, hata kama si wote, kuna baadhi ya vijana wataweza kupata kazi, kujisaidia. Kuna what we call empowerment katika vikundi, kuwapatia uwezo wa kujiinua. Yeah.
Kuna kitu uliguzia ya kanjo kuja kushika vitu za watu, na hapo ndio sekta inaweza absorb vijana wengi sana, both boys and girls.
Yes.
Na unakuta ya kwamba wakiwa oppressed wana lose touch na hiyo potentiality ya kuanzisha biashara, si ni kweli?
Potentiality. Yes.
So umesema ya kwamba utapeleka bill kwa county assembly, si ni kweli?
Yes.
How will you ensure MCAs wengine wamebuy hii idea? Kwa sababu umejua imepatikana kwamba elected leaders, when you are outside that system, muko wazuri sana, lakini mkiingia kwa system, trip tu moja hapa Zanzibar ama hapa Mombasa, hizi idea zote nzuri imewekwa kwa mfuko ama imewekwa kwa socks, inapotea. How will you maintain these ideas, not forgetting Big Brother yuko?
Jambo la kwanza.
Because I know you are a member of a political party. Party imekuja na position na imekuambia hiyo ni bill gani unataka kuleta, shelve that.
Okay, inabidi usimame na msimamo wako. Kwa sababu chama ni ya kuweza kukusaidia kama gari ya kuvuka. Lakini unapovuka, hakikisha ya kwamba wale wenye mmevuka na wao umewasaidia kwa njia ambayo inafaa. Wenye wamekuvukisha. Kama watu wa London, unapochaguliwa kama kiongozi, unahakikisha ya kwamba watu wa London ndio walikuchagua, si chama.
Watu wa London ndio walikuchagua.
Kwa sababu unaweza kuja na independent na upite. Kwa sababu wananchi wanakupenda na wako na assurity ya kwamba unaweza wasaidia wavushe mahali kwingine. Yeah.
London pia ukiangalia kuna shida za maji.
Ndio hiyo.
Actually kuna water rationing.
Yeah.
Kuna mambo ya healthcare umeguzia, mambo ya elimu ya shule za chekechea. Kuna watu wanaogopa kupeleka watoto wao primary schools fulani London.
Hiyo.
Eti kuna watoto wengine kutoka kwa some parts of London, eti wakikutana na mtoto yako kwa shule, that's a spoiled brat, eh? Utaensure aje eti kuna equity, kuna equality, ihakikisha ya kwamba watoto wako equal? Because there is a talk, wewe unatoka London, sio?
Yes.
Unajua ya kwamba kuna mashule ukipeleka watoto wako eti wameenda kuharibiwa uadilifu.
Ndio. Okay, katika mambo ya elimu, hiyo ndio jambo la kwanza. Kama si elimu hatungefika hapa.
Yes.
Lazima tuhakikishe, ndio maana tunasema Kenya, we have three things which is common. We have education as the first thing. We have security as the second thing.
As the second thing.
Ya tatu ni health. Hata security ni ya tatu, because if we have a good education, we have a good health, education nini, security itakuja automatic.
Automatically. When watu wakikuwa absorbed kwa jobs, insecurity inakuwa as low as low.
Yeah. As low as, because utapata kila mtu anashughulika na kazi yake. Unapoamka asubuhi unaingia kazi, ukitoka kazi umechoka.
Unarudi umechoka, mama amechoka.
Ndio hiyo sasa. Utaenda kufanya uhalifu saa ngapi?
Hakuna.
Hakuna. So tuta eradicate kufanya nini? Insecurity itakuwa eradicated. Yeah.
Mambo za
Na kama shule zetu, tuko na shule mingi za chekechea, tuko na Milimani Primary, tuko na Uhuru, tuko na Moi.
Yes.
Hizo shule zinafaa kuwa equipped. Like Moi tunaona ni shule mzuri ambayo imeweza kushikiliwa for long. Tunapata ya kwamba watoto wa Moi wana improve each and every day. Why not tushike watoto wa Milimani, tushike watoto wa Uhuru, tuhakikishe ya kwamba wako na madarasa mazuri, au watoto wadogo wameweza kufanyiwa malezi mazuri katika shule zetu. Tuhakikishe ya kwamba walimu wa ECD wako employed waweze kusaidia watoto wetu kuweza kusoma. Jambo lingine tunapata ya kwamba vyuo vyao ama choo zao ni mbaya sana.
The sanitary.
The sanitary ni mbaya sana. Unapata ya kwamba kama hizi shule kama Milimani tuko na watoto ambao ni disabled. We have the blind, we have even the deaf wako pale Milimani.
Yes.
Tunataka kuhakikisha ya kwamba wamejengewa vyuo vyao ama choo zao wametengenezewa ambazo zinalingana na wao, kwa sababu hawawezi enda kama wengine.
Yes.
Yeah.
Oh, hawa wachekechea.
Au wachekechea, kuna ambao ni blind, Kuna hao ni deaf.
Or due to hii mambo ya comprehensive integration, ha?
Yeah, integration. Tuhakikishe ya kwamba wametengenezewa madarasa. For example, kuna viwete, kuna vipofu, kuna wenye hawasikii.
Na wako integrated.
Yeah. Tunataka kuhakikisha wametengenezewa darasa ambayo pia hata tuseme huyu mwenye disabled miguu anaweza ingia na wheelchair, mwenye haoni anaweza ingia
Na walking stick yake vizuri.
walking stick yake vizuri bila kuwa na obstacle yoyote.
Yes.
Pia tunataka kuhakikisha walimu wako, tunataka kuhakikisha braille equipments ziko katika shule. Tunapata kama Milimani hizo brailles hakuna, kama iko ni moja ama mbili, ambapo karibu wanafunzi 50 wanashare. So tunataka kuhakikisha katika hizo shule hizo braille equipment ziko, we have the computers, we have those, kuna hizo radio wanatumianga kusikiza. Yeah, we have that we call radio talk.
Yes.
Yeah, ambapo hao watoto ambao hawafanyi nini, hawaoni
Hawasikii, hawasikii.
wanaweza kutumia.
Kutumia.
Yeah. Yeah.
Oh, so that audibility iwe aid kwao mzuri.
Iwe efficient.
Yes.
Yeah.
Ndio hii integration wasione kama ni punishment.
Ni punishment, yeah. Yeah.
Issue ya maji.
Issue ya maji, London wamefanya what we call piping. Shida ni uongozi ambao uko huko.
So piping means pipe ziko katika na ni dry.
Pipe ziko kila mahali, ni dry. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tumeongea na watu wa Nawasco, watu wa London wawekewe maji throughout kama ni uwezo.
Because why ratio water?
I don't know
Umejua kuna kitu London imepakana na Kiamunyi.
kabisa.
There was a time Kiamunyi ilikuwa iko na mawater bowser sana inaenda. Siku hizo zimepungua. Umenotice?
Zimepungua, kila mtu ako na maji, wako na maji na maji inakuja daily.
That means watu wako na maji Kiamunyi. Walipigania haki yao. So what happened to London?
Walipigania haki yao. So mimi kama kiongozi wa London nitahakikisha ya kwamba nimeenda nimekaa na Water Resource Management chini na Nawasco yote, tuelewane mikataba ya watu wa London kuwekewa kupata maji.
Umejua najiuliza kitu moja. How comes London wanafanyiwa water rationing na Kiamunyi ndio hiyo umefanya research wanapewa maji kila siku na hizo pipes haijapita kwa hewa.
Yes. Zimepita the same.
Zinapita?
Ni ile tu zimedivertiwa za kwenda mahali fulani.
That means viongozi hawajakanyaga chini vizuri ama ni wananchi hawajakanyaga chini vizuri.
Kabisa. Yes.
Because umejua wananchi wakianza kukanyaga chini wanapigwa tear gas.
Okay, kama London wananchi wamelia. Lakini kama hakuna uongozi ambao unafaa unaweza wapeleka malalamishi yao mbele, hakuna vile wanaweza saidika. So tunataka viongozi ambao wanaweza peleka malalamishi ya wananchi mbele. Mimi niko tayari.
Uko tayari kupeleka malalamishi ya wananchi wa London mbele?
Na si kupeleka peke yake, kuhakikisha ya kwamba malilio yao yameweza kuwafikia.
Yes. Utaensure vipi? Before niende hapo, mambo ya healthcare ulikuwa umeguzia.
Yes.
Publicly dispensaries London ward ziko ngapi ya government?
Yes. Dispensary.
Na health center ziko ngapi? Maybe for balance.
Okay, London dispensary ziko ama health center apart from hii medical ziko mbili.
Ziko mbili.
Yeah. Tuko na industrial area na forest.
Na forest.
Na kuna ya prison.
Oh, kuna ya prison pia.
Kuna prison ndani.
Accessible to the public.
Yeah, it's accessible to the public but not yani si unaona wananchi pia wanaweza ogopa kuingia ndani ya serikali pia.
Okay.
Yeah.
But iko.
Iko. Yeah.
Na inatibu tu kama forest ama industrial area.
Inatibu. Inatibu kama forest, na tunataka kuhakikisha watu wa London tumeweza kuzitumia kwa njia ambayo inafaa. Kila mwananchi aweze kusaidika kwa njia ambayo inafaa.
Yes.
Tunapata ya kwamba kama forest imesaidia watu wengi. Unapata watu wanatoka mpaka Kaptembwa wanakuja forest.
So forest is doing well.
Forest is doing well. Na tunataka kuhakikisha kwamba imekuwa equipped kwa at a certain level ambapo inaweza kusaidia kwa watu kwa njia ambayo inafaa.
Aya, let's do comparative analysis.
Yeah.
Prison, forest na viwandani, sio?
Industry area.
Industrial area.
Yes.
In terms of service delivery, gani tunaweza pea namba moja?
Okay, service delivery tunaweza pea forest because it has a lot of the in patients.
Forest, huh? Yes.
Yeah, those who are coming in each and every day.
And that means kazi yao inapendeza.
Inapendeza. Yeah.
Okay.
Yeah.
Juu ukiona forest hata in terms of the facility ni mbao mbao tu, lakini kumbe huko ndani kazi inaendelea vizuri vizuri.
Kazi inaendelea vizuri. Na tunataka kuhakikisha ofisi nini, hospitali kama hiyo iko na daktari wazuri ambao wanaweza kushughulikia wananchi.
Yes.
Yeah. Tunataka kuhakikisha ya kwamba prison tumehakikisha ya kwamba madaktari wako huko wanatibu watu kwa njia ambayo inafaa. Na pia tuhakikishe ya kwamba hizo hospitali ziko na madawa.
Yes.
Yeah.
Kuna issue hapa ya public funds. As an MCA ukiwa elected utamanage, I know ward fund iko, utatuambia ni ngapi, kama uko na hiyo data.
Yes.
How will you ensure that public funds are utilized well? Kwa sababu hapo ndio nimeona wananchi wako na tashwishi sana na viongozi.
Yes.
Juu kuna clique wana surround viongozi, hata kama ni kumbo utapigwa, hata kama ni kisu utadungwa. Hii siasa ya fujo utahakikisha people around you how are civilized kiasi gani? Because tunaambiwa kwamba power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Utaensureje power haija kuingia kwa kichwa? Especially kwa use of funds. Kwa funds hapa ndio inaleta shida.
Okay, mimi uongozi wangu nitahakikisha umekuwa very friendly to everyone. Everyone is willing to come to me, to talk to me, and even to come to my office.
Yes.
Yeah, because hii ofisi belongs to everyone, belongs to the community.
Yes.
Yeah, and every service belongs to the community. I'll make sure that nobody is going to be discriminated through my office.
Yes.
I'll make sure that wale watu wenye wako kwa ofisi wamehakikisha ya kwamba kila mtu anasaviwa vile inafaa.
Yes. Yes.
Mtu akikuja na shida, tunahakikisha ya kwamba amekuwa served in a better way.
In a better way.
Yeah.
Hebu tu ujibu swali mbili hapa.
Yes.
Jeremy anasema mimi ni mkaji wa London. Good morning mheshimiwa. Our roads in London ward are in bad shape. Not all, lakini kuna barabara they are in bad shape. Huh? What plans do you have to improve them, especially areas around wanasema around Hilton, Hilton, na hata even the security around the dam site.
Yes. Okay, jambo la kwanza, barabara zetu za London si mbaya sana.
Yes.
Lakini kuna zile kama juzi tulipata ya kwamba KISIP imeunda barabara, ukiingia Hilton, utoke Guba uteremke, hizo barabara ni za KISIP, ambapo tuliona KISIP ilitengeneza, ingine ikaweka cabros ambapo mahali watu wanapanda, wanapitia.
Yes.
Yeah. Tutahakikisha ya kwamba hizo road zimeweza kama ni uchafu umeweza kutolewa.
Yes.
Tutahakikisha ya kwamba wale watu ambao wanakusanya uchafu, kwa sababu pia kuna vijana wetu wanaweza taka kufanya hiyo kazi, tutahakikisha kwamba wamekuwa employed waweze kuokota hiyo uchafu.
Yes.
Pia that is an empowerment. That is an opportunity, wamepata kuajiriwa kazi, waweze kusafisha huo mtaro, waweze kutoa uchafu.
Yes.
Tuhakikishe ya kwamba London yetu imekuwa jina London, isikuwa inaitwa London bila hiyo authenticity ya kuwa London, hiyo hadhi ya London.
Hiyo hadhi. Hiyo hadhi.
Yeah, pia jina lingine inaitwa Hilton. Hilton tunajua ni mtaa mkubwa sana. Tunafaa kuwa kielelezo cha Hilton, kielelezo cha London. Tuhakikishe ya kwamba wale watu wanaishi hapo within at least wako na good environment.
Yes.
Alafu jambo lingine, we have a lot of sponsors in the government.
Yes.
We have a lot of sponsors outside the country. Tunapata ya kwamba MCA wanaenda what we call benchmarking. Wanapoenda benchmarking, tunapata wengine wanarudi hapa kwetu, hakuna kitu wanafanya. Hawaleti ile maendeleo yenye imekuwa pale, hawaleti hapa. What is the reason as to go to why unaenda benchmarking?
Amepigwa tu hewa safi ya karibu.
There is no need to go benchmarking if at all you cannot assist your people. Yeah, we need to assist our people through benchmarking. For example, Katuso last time alikuwa India. Alienda kuangalia India vile iko. Unafaa kuingia hospitali, unajua, unaulizia how do you do these things. Alete hapa.
Unabeba ka policy paper.
Ka policy papers analeta hapa. Anakuja kuenroll, kuangalia hiyo, kuambia wengine, hata anaweza ita healthy.
Walienda India lini? This year?
Last year they were in India wakiangalia mambo ya benchmarking, kuangalia vitu kadhaa kadhaa.
Last year.
Mimi nikipewa nafasi ya kwenda nchi kama hizo India, Australia, wapi, nitahakikisha kwamba zile policies zao at least tumeimplement hata kama ni moja.
Yes.
Yeah. Kama Gioto, Hiyo Gioto dump site, hiyo ni empowerment mzuri sana iwapo tutaitumia kwa njia ambayo inafaa.
Hiyo ni industry.
Hiyo ni industry. Why not? Saizi tunaona the government wana lease kampuni to other millionaire people. Why not tutafute hao millionaires wakuje waweke industry hapo London, wakuje wafanye survey, wafanye everything, tuweke industry hapo yenye inafanya recycling, because hizo papers, hizo vitu zenye tunapata zinatolewa hapo, zinawekwa kwa gari, zinapelekwa Nairobi, zinaweza kwenda kufanyiwa recycling. Kwani sisi hatuwezi fanya recycling hapa? I will talk to the county government, I will talk to the national government, I will look for the sponsors, facilitators, wakuje waangalie the area. Wakishaangalia the area, waone chenye wanaweza fanya. Tunaweza weka hata kampuni kadogo, hata kama si kampuni kubwa, tunaweza weka mashini ya kufinya hizo mapapers, zinapakiwa, ndio inaenda. Through that ita create job.
Ita create jobs hapa.
Kuna watu watakuja wale wa kuendesha hizo machines, kuna watu wa kufinya hizo machines zifinye hiyo makaratasi, kuna wale watu wanaokota walete makaratasi hapo. That is part of employment. Tuhakikisha watu wetu wa London wameweza kupata employment.
By the way, umeongea kitu ya maana sana kwa sababu hiyo kitu ni kiwanda kikubwa sana, so that kuwe na value addition before hiyo kitu iende wapi, stop gaps, kuwe na stop gaps,
Alafu pia wale watu wenye wanaleta uchafu.
because umejua watu wa Nakuru wamebariki watu wa London na watu wa London hawaoni au wanaona wanaletewa chafu.
Yes. Kabisa. Ndio. Yes.
So hii ina depend na uongozi wa hapo. Can you translate hii challenge ya dump site into a multi billion industry iabsorb watu wa London wote, vijana wenye hawana kazi?
A very good economy. A very good economy within London.
Because siku hizi nasikia ile kitu hainuki. Kitambo ilikuwa inanuka.
Kabisa.
Siku hizi hakuna mnuko.
Unajua vijana wanajituma kuokota makaratasi, wanapewa shilingi 50. Of which tukiweka kama ni ka industry hapo, taweza kuemploy vijana wa hapo within that area waweze kufanya kazi hapo na waweze kulipwa mshahara ambao inafaa.
Yes.
Because hiyo kazi wanaofanya ni very risky. Wanataka kuwa insured. Watataka kuwa insured hao watu wanafanya hapo, because unapata kuna chuma zimewadunga hospitali imewakata, wamedungwa, wamefanyiwa, yani unapata ya kwamba mtu ameumia hapo, wamepata magonjwa kutoka hapo.
Machupa imewakata.
Tunataka ya kwamba wale watu wenye wanafanya hapo wameweza kusaidiwa in terms of health, wameweza kusaidiwa.
That's a very strong point. That's a very strong point.
Yeah. Alafu pia wale watu wote wanaleta takataka hapo wafanyiwe cess, wanalipa hapo kwa gate wakiingisha uchafu, ndio ifaidi watu wa London
Yes. O ndio ifaidi London. By the hapo inataka, hapo sasa inataka uongozi.
kabisa.
Hapo inataka
Inataka uongozi na lazima uangalie vile wananchi watu kwa watasaidika
Because naona kuna resources nyingi sana hapo.
kabisa.
Yani chafu imetolewa mpaka free area, mpaka pipeline inaletwa London, alafu.
Inaletwa hapo. Tunataka hao watu wenye wanaleta walipie kuleta huo uchafu, na huo uchafu pia isaidie watu wa London kwa kupata pesa.
That's a very great point. Kuna swali kutoka kwa Elisha J. Elisha J ni mwalimu wa philosophy na religion kule Laikipia University, lakini ni mkaaji wa hapo London. Anauliza kwamba we have had many promises about garbage collection and drainage.
Yeah.
Garbage collection and drainage, but nothing changes.
Drainage.
Mheshimiwa, how will you do things differently? Ameguza mambo ya drainage, ameguza mambo ya garbage collection. Na tulikuwa tu unaguzia mambo ya garbage collection.
Okay, mimi jambo la kwanza nitahakikisha kama drainage London, zile loopholes zote zenye zinapeleka maji zimeweza kufunguliwa, ndio maji iweze kuenda through bila kupita kwa mashamba ya wananchi, bila kupita manyumba ya wananchi. Tuhakikishe ya kwamba every drainage inaenda to the drainage pattern.
Na ni it covered as it goes, not exposed
Yeah, flow. Tunataka kuwa na flow of drainage in the right pipe
in the right pipe. Juu sahii bust nimekuwa mingi.
kabisa. Alafu pia kuna sewage.
Oh, kuna sewage.
We want to make that sewer line very effective. Iweze kupitisha, kama ni sewer line ikuwe kwa sewer line, isipite kwa maji. Kwa sababu unapata ya kwamba kuna watoto wetu wanapita kwa huo mtaro na sewer line
Imebust.
imeingia kwa mtaro. Unapata ya kwamba watoto wako wanapata magonjwa through that.
Lollipop imeingia kwa drainage.
Mtoto amekimbia kuokota, Hawezi wacha.
Hawezi wacha.
So tunataka kuhakikisha ndio hiyo.
Na ni kinyesi. Ehe.
Tunataka kuhakikisha drainage pattern zimetengenezwa na ziko na flow.
Yes. Ehe.
Alafu pia sewerage line tuhakikishe ya kwamba mahali zinavuja ama mahali zimeblock ziweze kutengenezwa, ziweze kuwa pia na flow.
Yes.
Yeah. Ndiposa health ya London itakuwa effective.
Ehe.
Yeah, itakuwa mzuri.
Jessica Jepkorir pia anauliza mheshimiwa, eti salimia OJ, salimia mheshimiwa.
Nimesalimika.
Jepkorir Jessica anauliza uko na mipango gani kuhusu mambo ya street lighting, kwa sababu mimi mahali naishi, na amesema in bracket, for security reasons nisiseme, street lightning ina blink tu, street lighting ina blink tu, na saa ingine most of the time imezimika.
Street light. Ndio.
Utaensureje security lights ziko throughout London, kwa sababu eti mugging imekuwa so common in that area?
Okay. I understand because mimi kama mwanabodaboda huwa napita hata usiku kuangalia, because nikiwa kama kiongozi wa bodaboda pia saa zingine tunafanya mambo ya security, tunaangaliaga, tunaona mahali kubaya, mahali kuzuri, so we understand every area.
Yes. Yes. Yes.
Tukiangalia kama Hilton pande ya Guba huko juu, tunapata kwamba hizo security zingine haziko, zingine zina blink.
Yes.
Ukiingia huko Soko Mjinga tunapata ya kwamba security haifanyi kazi, unapata kama usiku ni giza. Tukiteremka hapa Soko Mjinga ni ukifika Hilton, ukiteremka chini kuna kijiji kwa hapo inaitwa Soko Mjinga.
Soko Mjinga ni wapi?
Yeah.
Ukitoka kwa Chege panda hiyo mlima.
Ukitoka kwa Shege ukiteremka, ukipanda, ukishafika hapo kwa mlima kuna hizo maduka unaingia kwenda hapo chini to the left, inaitwa Soko Mjinga.
Oh, to the left ni Soko Mjinga.
Yeah, hapo tunapata
Ukipita hii duka yenye inaweka magasi hapo nje.
magas. Ukiteremka chini hiyo area yote inaitwa Soko Mjinga.
I get you.
Yeah. So tunapata ya kwamba hakuna street light. Wananchi hata saa zingine hiyo barabara hapo kuenda hapo Soko Mjinga ni mawe peke yake. Unapata ya kwamba watu wanagonga gonga na mawe, wanaumia. Tunataka kulevelize area kama hiyo. Nitahakikisha ya kwamba grinder nini gravel imekuja imetandaza hiyo mawe, at least hapo wananchi wakuwe in a safe side ya kwamba mtu anaweza move effectively.
Yes. Mtu wa move effectively.
Pia tuhakikishe effectively na tuhakikishe ya kwamba hizo street lights tumeweka zingine mpya, ama tumefanya maintenance kama hazijakuwa broken, tumefanya maintenance zimeweza kuona.
Yes. Yes.
Like now last time nilihakikisha ya kwamba mimi nilisumbua Mheshimiwa Gatuso kuhakikisha ya kwamba taa zimewekwa, because wakati tulienda public participation tuliweka pesa 900,000 za repair, na hiyo taa haitumii 50,000 kufanya repair, za little amount kufanya repair.
Yes.
Tuhakikishe ya kwamba London mzima, huko railways, tuhakikishe Milimani, tuhakikishe huko Uhuru, tuhakikishe Bangladesh ya kwamba mataa zote ziko on point na zinawaka usiku kuweza kusaidia wananchi kuweza kupita vizuri.
Hebu tufanye civic education level lingine hapa.
Yes.
Hii tu tunanongozeana, si ni kweli?
Ndio.
Hii nini? Ward ikishapata funds, eh?
Yes.
Wako na bank account ama lazima waende waombe pesa tena kwa account? Tuko na 10 million, tuko na account yetu.
Okay. So far hatuna hizo pesa, kuna committee inasimamia ambao ni ya county government, kwa sababu pesa ikikuja inakuwa inagawa, wanagawa.
Yes.
Ikikuja from allocation ya kila ward inakuwa allocated, na hiyo kuna committee ambayo inasimamia hizo funds ya ward committee, alafu kuna county committee.
Allocation, allocation. Ward committee. So bas, for example, street light, pale Soko Mjinga haifanyi kazi, wananchi wafanye nini?
Yes, haifanyi kazi. Jambo la kwanza ni kuleta malalamishi yao kwa MCA.
Kwa MCA.
Hata si MCA peke yake, hata mimi wakinipata wanaweza nipe ripoti, niko tayari kusukumana na hiyo mambo, nihakikisha ya kwamba hizo street light zimefanya. Not a must ati ni wakati niko ndani uongozi ndio nafaa nifanye kazi.
As a local leader.
I want to do it right now. Nihakikisha ya kwamba ninapoingia pia vitu ziko sawa. Yeah.
So concurrently.
Yeah.
Na utahakikisha aje eti maamuzi yenye unafanya kama MCA wa London ni maamuzi watu wanahusishwa kwa maamuzi wako? Because many a times tunakuta ya kwamba saa ile mnatafuta kura, you are very good, you are people friendly, unapitia pitia hapo, unakunywa kandufia na sisi hapo, lakini ukishaingia katika kiti na upewe mortgage na upewe car allowance, mambo imeharibika.
Okay.
Nimesikia London at some point, nimesikia tu watu wakinongozeana eti alikuwa anatupandizia tinted
Kioo ya tint.
tint.
Mimi nasema
Utahakikisha aje decision zako
kuwa na gari si mbaya.
ni decision za wananchi?
Kuwa na gari si mbaya.
Ehe.
Lakini usitumie gari kuhadaa wananchi.
Yes.
Kwa sababu haimaanishi ukiwa na gari unaweza ringia wananchi, because hiyo ni chuma. Chunga mwili yako.
Alafu tena vile umesema, tumejua umeanza vizuri kukuwa na gari Simba.
Si mbaya.
Na by the way umejua nikikuona na gari, unione na gari, iwe kitu kizuri, kwa sababu kama upendani na wenye wako pesa, basi we mali itakuogopa.
Ndio.
So penda matajiri. Penda?
Unajua hakuna mtu duniani alizaliwa kwa maskini.
Ehe.
Hiyo ni part of graduation, inaitwa graduation. That's a move, another move. Umesonga hatua fulani. Kwa sababu hata mimi sitaki kuwa kwa boda miaka yote.
Yes.
Niko na mpango. Maybe before kuingia MCA ama baada ya kuingia MCA naweza kuwa na gari.
Yes, you transition.
Na hiyo gari pia haitakuwa yangu peke yangu, itakuwa pia ya kusaidia economy, community.
Yes. Yes.
Kwa sababu huwezi pata mwananchi unajua hapo ukose kumpea lift ati sababu wewe ni kiongozi. Umepata mtu ameumia, useme huwezi msaidia.
Umeamshwa usiku.
Umeamshwa usiku, saidiana gari iweze kupeleka mtu kama ni hospitali aweze kujisaidia.
Yes.
Yeah. Na pia mimi uongozi wangu kama London nitahakikisha kwamba kila mwananchi amehusishwa kwa maamuzi.
Kwa maamuzi.
That's why we have what we call public participation in every year. Wananchi wanakuja, wanatoa maoni yao, wanatoa mawazo yao, pia wanaweka budget. Kwa sababu budget inatengenezwa pale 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 kwa public participation.
Yes.
Hapo ndio tunasema ya kwamba drainage tunaweka pesa fulani. Wananchi wanasema tunataka kwa sababu drainage kwa fulani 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 tunataka muweke milioni 1. Tunataka hii education muweke milioni fulani. Tunataka kitu fulani muweke 200, muweke pesa fulani. Ndiposa everybody is included kwa hiyo. Na pia wakati zimefanywa, zimewekwa pesa, tunahakikisha kwamba wale watu wanafanya hizo kazi ni watu wa London. Kama kuosha mitaro, hiyo pesa tumeweka kama 900,000, tunahakikisha hiyo 900,000 zimeallocatiwa watu wa London kwa drainage, na tunahakikisha kwamba vijana wa London, not only vijana, anybody who is willing to work akuja afanye, hizo 900 zirudi kwa community.
Icheze hapo.
Icheze hapo
We uko na knowledge sana ya mambo ya London Ward, eh?
kabisa.
Umesema kwamba hata mlisaidia Bernard Kariuki mheshimiwa campaign na mmetembea na yeye hata kwa hizi ma public participation, na kwa manifesto yake na kwa plan zake ya kila mwaka, how can you rate him
Yes. Okay, I cannot even reach 5.
in 1 to 1 to 10?
I cannot reach even 5.
Are you genuine?
It's 3.
Are you genuine?
I'm almost
In the third year, in the third year in office.
more than genuine, more than genuine, because the first year tuliweka pesa, the second year tuliweka pesa ya hizo vitu zote. Wakati tuliweka kwa public participation, I have been there.
Kwa public participation.
Nimekuwa kwa hizo public participation tukihakikisha ya kwamba kama ni bodaboda shades, pesa ya shades zimewekwa. Tunahakikisha ya kwamba shades kama ni 5 zinajengwa huu mwaka, kama ni 2 zinajengwa huu mwaka, na shed ambazo ni standard. Tuliona juzi ya kiunda shed zikiundwa hapo, ilibidi tusimamishe because hizo shed zilikuwa fake.
Oh, hiyo shed karibu river.
Umeona hiyo ya river vile inakaa? Si shed, because hata pikipiki haitoshi peke yake ndani. Na county government kulingana na vile BQ inasema ya kwamba hiyo ni shed ya wananchi.
Okay.
Bodaboda inafaa kuingia ndani na pia space inabaki. Ukiangalia kama si boda peke yake, pahali pa wananchi kupumzika wakisubiri kitu fulani, labda mvua imewapata watulie, labda jua imekuwa ngumu watulie.
So si ya boda peke yake, ni mahali pa wananchi pia ya kukinga mvua. Yes. So they should not be squeezed.
Yeah,
Nimependa hii yenye imejengwa karibu NTSA hapa. Hii ya showground. Naona ni big.
ni very big.
So hiyo ndio standard, eh?
Hata ukiangalia National Oil ambao ni stage yangu,
Ya National Oil. Okay, naiona.
ukiangalia hata unaweza weka pikipiki karibu 10 Na watu wanaweza kuwa hapo karibu 50 na bado wote wanatoshea.
So that is the intention.
That is the BQ of the sheds zenye zinafaa kujengwa.
Si ya nyumba ya kuku.
No. Tunapata ya kwamba corruption is very high. Unapata ya kwamba mheshimiwa labda wanasaidiana na mtu mwenye anajenga, contractor, namwambia hapana, si BQ ndio hii. Sasa wewe punguza kidogo tujue vile tutafanya maneno. Hatutaki mambo kama hayo. Tunataka kama imewekwa milioni 2, tuhakikishe ya kwamba kitu worth 2 million imetengenezwa. Tuhakikishe pia, kwa sababu si yetu peke yetu, ni ya wananchi. Tunahakikisha kwamba kila mwananchi ako hiyo area amekuwa satisfied. Because hiyo pia ni maendeleo.
Mheshimiwa, acha tuguze kitu hapa.
Yes.
You are a politician and definitely wewe ni mwanachama wa chama fulani, si kweli?
Ndio.
Ama tusiende huko. Chama chako ni kipi? Ama unafikiria kusimama na chama kipi siku hiyo ikifika?
Okay. Jambo la kwanza, mimi niko DCP.
Wewe uko DCP.
Tunasema tunasikiza ground.
Mnasikiza?
Ground. Na hii ground ndio tunataka kusikia because wananchi ndio ground. Wanapoongea tunasikia.
Democratic Citizenship Party.
Yeah. Democracy for the Citizens Party.
Democracy for the Citizens Party.
We need what we call democracy to everyone.
Sikiza ground.
Yes. Na sisi tuko tayari kusikiza wananchi, kuhakikisha ya kwamba wananchi wamefanyiwa jinsi ambavyo inafaa. Yeah. Malilio yao kwetu na usaidizi kwao. Yeah.
How do you plan to deal with political divisions? Kwa sababu umeguza tu chama, kuna ODM iko ground, kuna Jubilee iko ground, kuna UDA iko ground, mavyama tu iko ground, bali hata na coalitions, ni kweli?
Yes.
How do you plan to deal with political divisions and unite residents kwa hii progress, safari yako ya maendeleo?
Okay,
Hii ni kama tuna repeat lakini ni muhimu now that you've mentioned your party.
mimi nataka kuambia wananchi hivi, wajue chama sio mtu. Chama ni kama gari ya kupeleka watu. Ni kama Naloki, inatoa watu London, inafikisha town. Lakini inaweza zuia watu kukaa ndani ya gari.
Ina provide service.
Ina provide service.
Ndio kazi yake.
So mimi nataka kuambia watu hivi na wananchi hivi, kwa sababu tumeweza kuangalia, mimi tumekuwa tukikuwa katika ODM kwa miaka mingi. Mimi nimekuwa mtu wa baba for long.
Yes.
Lakini inafika mahali tumepigana, tunapata baba ameshikana mkono. Kumaanisha ya kwamba chama si muhimu, binadamu ndio muhimu.
Yes.
Mimi nataka kuambia wananchi wa London, msiangalie ati fulani ako chama fulani, fulani ako chama fulani. Nataka watu tukuje pamoja, tuwe na lengo moja, tuwe na mambo ya kuweza kusaidia watu wa London kwa njia ambayo inafaa.
Yes.
Chama tuweke kando.
Yes.
Kitu ya maana ni mtu binafsi na mtu ambaye anaweza tusaidia katika area ya London.
Yes.
Msikuje kusema ya kwamba huyu hayuko chama yetu, huyu ako chama yetu. Hapana. Chama, hakuna siku chama imewahi saidia mtu.
Yes.
Lakini mtu binafsi anaweza saidia mwenzake. Yeah.
Kuna swali hapa inatoka kwa Victor. Amesema tu Victor, mimi ni Walando. Hebu uliza mheshimiwa, ninamuona hapa. Hebu uliza mheshimiwa, mambo ya basari atadeal na sisi kivipi? Kwa sababu nakuta hii mambo ya eti mambo ya phase 2, phase 2 imezidi sana na miaka zinaenda. Eti tumemweka phase 2. Phase 2.
Okay.
Phase 2.
Mimi katika basari hakutakuwa na mambo ya phase 1 na phase 2. Itaitwa random.
Itaitwa?
Random. Na hii random inamaanisha everybody apply bursary. Kama tumeweka 10 million, hiyo pesa yote 10 million ipewe watu. Because tunapata every year bursary inapeanwa mara moja.
Every year.
Every year.
Just once.
Just once. Why not useme round 2? Kwani hiyo round 2 si ni another year? Ambapo si bado ule ule mtu mwenye labda ulipee atakuja hiyo hiyo mwaka, utamwambia aongoje the other year.
Na sasa hiyo mzazi ana struggle.
Ana struggle.
Na pesa iliisha.
Tunataka kwa, mimi nataka kuhakikisha kabisa.
So that means kuna ukweli nakosa mahali.
Kwa sababu unapata ya kwamba zile pesa zimewekwa.
Haikosi huyu Vika ni mzazi.
Ndio. Anaweza kuwa mzazi. Na nitakuwa karibu na yeye.
Yes.
Nitahakikisha ya kwamba mtu kama Victor na wengine zaidi wameweza kusaidika. Mimi sitaweza kuangalia ati wewe ni Otuori, wewe sijui ni Victor, wewe ni kabila fulani. Nitahakikisha ya kwamba so long as wewe ni mtu wa London, either in which tribe, I don't care your tribe.
Hakuna cha faces.
I don't care the tribe you are coming from. What I will just care, I will just care wewe ni mtu wa London.
Tribe yako ni Kenya. Yes.
You will get the bursary, you will get everything. Tutahakikisha kwamba wewe umesoma kama wewe ni mwanafunzi, tutahakikisha kama wewe ni mzazi mtoto wako ameweza kusoma. Tutahakikisha kwamba tumepeana bursary high school, college, university, because saizi primary shule inapeana just for free.
Pia ameongeza part ingine hapa.
Yes.
Amesema ya kwamba I hope we bado ni mtu wa Arama, anasema hivyo. Ama kama we si mtu wa Arama eti unaongea naye kama kiongozi mwenzako. Kuna mahali alikosea, sijui utatuambia namna gani eti kuna wakati alitoa watoto wote walisoma kwa academies kwa system ya bursary, na hiyo ilikuwa makosa.
Ndio.
Amecomment tu hivyo.
Okay, alifanya hivyo because sijui mahali, unajua hiyo ni mambo ya national government. Hapo sitazungumzia sana sababu sikuelewa vile alikuwa anafanya.
You understood it also. Ulielewa?
Nilielewa vile alitoa hizo, alitoa akasema ni public schools, public institution.
Kama institutions peke yake.
Yeah, lakini pia wananchi hata hawa wa private. Kuna mtoto ameitwa shule ya private lakini mzazi hajiwezi. Kwa sababu niliposikia alikuwa anasema ya kwamba mtoto akisoma private mzazi anajiweza. So pia tutaangalia, tutafanya scrutiny, tuangalie. Unajua pia kuna mzazi atakuja ako very well able kufunza mtoto wake shule, lakini anakuja ndiposa aweze kupata bursary. Tutahakikisha ya kwamba wale watu ambao ni vulnerable wameweza kupata bursary, ndiposa watoto wao waweze kusoma.
Yes.
Because huwezi niambia mtoto ako Alliance High School na kuna mtoto ako hapa Moi Primary, mnaweza compete. Why not tuhakikishe mtoto wa Moi Primary, Moi Secondary ameweza kufikia ule mtoto wa Alliance.
Anazidi kutype, ameongeza hapa. So the problem is Mwesh, and take this to that office.
Yes.
The problem is that they made this decision when it was just post COVID.
Yes.
So many parents were affected. It's sasa hiyo issue ya private academies don't apply. Unless you are blind to issues that are environmental scan. Amemaliza hivyo. Eti kuna kitu kumbe inaitwa environmental scan.
Scan.
Eti you move, eti you don't just make decisions. Eti mtoto ya Mheshimiwa Machogu amesoma academy, maybe one year after that mambo imeharibika kwa macho.
Ndio.
I think this a bit wise,
Okay, tukiangalia COVID, COVID haikukuja kwa maskini, haikukuja kwa tajiri.
eh?
Tulipata hata kuna matajiri ambao walianguka kabisa na wengine saizi tunawaangalia tu waliumia. COVID iliharibu biashara zao.
Yes.
Na mtoto alikuwa anasoma
Lions.
Lions. Lakini ulipata wakati business ilianguka chini, huyu mtoto ameletwa Moi.
Yes.
Mtu kama utakosa kumsaidia?
These are facts.
Yeah, you have to assist. Tutahakikisha kwamba wale wazazi watakuja
Kuapply.
ku apply. Tutahakikisha kwamba wamesaidika.
Yes.
Mimi sita discriminate mtu yoyote so long as yeye ni mzazi wa London. Na tutajaribu kukaa chini na wananchi wa London, tuongee na wao. Pia kuna ule mzazi atasema mimi ninajiweza, ile pesa yangu kidogo mnaweza pea mtu mwingine. See, that is okay.
You am a volunteer.
Tuhakikishe, yeah, I'm a volunteer.
Yes.
Yeah. That is what we want.
Yes.
Kila mtu akuwe included kwa hiyo budget, kwa sababu yeye ni mtu wa London.
Yes.
Na pia from that kuna watu watasema mimi I'm well off, I don't need bursary.
Yes.
Mimi naweza simamia mtoto wangu. That amount itaenda kwa ule mtoto mwingine mwenye hajiwezi.
Yes.
Na pia tukiangalia London, watu wengi hawajiwezi kwa sababu ni watu hand to mouth, wanatafuta. Unapata ni mtu ameenda mjengo amepata 200. Hii 200 ataweza kusustain familia yake na shule ni kidogo.
Ni kidogo.
So tunataka kuhakikisha hii bursary inapokuja watu kama hao wapewe first priority.
Yes. Kuna Lilian Atsiavula amesema yeye anatoka area ya Bangladesh.
Yes. Yes.
Mwesh, eti how will you ensure eti public barazas ya kutu update chenye kinaendelea kwa ofisi yako imefanywa?
Ili tusishtuke tu eti meeting ilikuwa jana, ilikuwa eti utaensure aje umetembea na wananchi, especially ameguza hapa eti public barazas. Public barazas.
Unajua public barazas mostly kuna wazee wa kijiji. Tutahakikisha hao wazee wa vijiji wako kwa hiyo platform, na pia wakati baraza tutahakikisha kwamba tutakuwa tunafanya kila area, tutakuwa tunafanya mkutano like Bangladesh. Tutasema mkutano, tunakuwa mzee anaitisha mkutano na chief, tunahakikisha kwamba area ya London tumekaa chini, tumeongea mambo mawili vile usaidizi, kwa sababu kila area iko na usaidizi wake inahitaji, kwa sababu London haitoshani na Bangladesh.
Yes.
Bangladesh haitoshani na Soilo, kwa sababu area yetu inafika mpaka Soilo huko Mustard Seed hapo karibu tu hapo chini.
Yes.
Area yetu inafika hapo because kule usaidizi yao wanataka sio yenye Bangladesh wanataka. Usaidizi ya railways sio yenye Bangladesh wanataka ama London wanataka.
Yes.
Kuna mbinu tunaweza wasaidia kama Bangladesh, tujue ya kwamba wao wanataka nini haswa, wanataka kusaidika na nini sana sana.
Yes.
Apart from the common problem, kuna common problem na kuna area problems, kwa sababu kama street light hiyo ni common street light in all over London, not only London, everywhere in the country. Kitu kuna mambo ambao kama for example Bangladesh wanaweza hitaji kama wao waweze kusaidiwa kama area yao.
Yes.
Tutahakikisha kwamba tumekuja, mimi kama mheshimiwa nitahakikisha nimeitisha mkutano hapo, tukae na watu wa London, wa Bangladesh, tuongeleshane mambo mawili matatu, tujue vile wanaweza saidika.
Ehe.
Yeah.
Bonaventure Isoso yeye anasema mweshi ukiingia eti mimi ni PA wako usitafute.
Yes. Okay, mambo ya PA tutaongea, hiyo tutaongea.
Hey, eh?
Hiyo tutaweza ongea, labda tutatafutana tu.
Eh. Ashajikatia. Eh?
Lakini we cannot decide, lazima tukae na watu chini tuongee mambo mbili tatu, tuone mambo vile itakuwa.
Na hii inatuleta kwa swali, umejua amenikumbusha that means uko na lazima utakuwa na ofisi kama ile ya Gatuso sasa.
Ofisi lazima ikuwe ya MCA.
So mheshimiwa akitoka anatoka na watu wake ama kuna staff pale permanent?
Okay, unajua katika uongozi wa sasa tunaona ya kwamba mtu akiingia anaingia na ofisi yake.
Ehe.
Kwa sababu pia kuna wale public, lakini public servant, lakini sasa hii ni ofisi yako.
Servants.
Ndio uweze kurun your office lazima ukuwe na watu wako trustworthy
Mtu loyal mwenye unaweza pay instruction.
kabisa. Unaweza pay instruction, umwambie aje watu wanapokuja wanataka usaidizi, lazima uhakikishe wamesaidika.
Sure.
Kwa sababu unaweza pata ule mtu mwenye alikuwa na kiongozi mwingine anaweza mtumia, amwambie sasa nataka uangushe huyo kiongozi, si umejua tumekuwa kwa ofisi moja, sasa wewe hakikisha huyu kiongozi ndiye alifanya si kuingia, wewe hakikisha umemwangusha chini, ufanye vile hataki.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe.
Unaona vitu kama hiyo. So you need royal servants, royal people ambao mnasaidiana, mnasukuma gurudumu la kuweza kusaidia wananchi.
Angela Gadhu, Angela anasema Mheshimiwa Joseph, unachanganua mambo vizuri sana na thank you kwa sababu unaelewa sana mambo ya London. How will you handle criticism from the public? Kwa sababu nimeona kuna viongozi hawakubali wakosolewe. Public criticism.
Okay, kitu kingine ni mtu hajiamini.
Ehe.
Lakini unapojiamini hakuna mtu atakufanyia criticism
Ikuhat.
ikuhurt.
Ehe.
Na kitu kingine, uwe na roho nyepesi. Mtu kama mimi sikuange na roho ngumu.
Ehe.
I'm always flexible.
You are freestyle.
Na mimi ni mtu nasahau mambo maovu haraka sana.
Ehe.
Tunaweza kosana na wewe in the next 5 minutes. Kwa nini nikuweke kwa roho?
Ehe.
For what reason?
Ehe.
You have to forgive and forget. That is the Bible says so.
Na hii aspect ya public criticism, unajua hii I think anaileta from the aspect nilianza kukuuliza about personal life na public life. Now you are getting into public life.
Yes.
Now already uko kwa public life, ha?
Yes.
Hata kwa portfolios na hold, kwa bodaboda, kwa kanisa na kwa vitu kadhaa tu yenye una involve in. Kuna criticism. Inaweza semekana eti umekula pesa.
Ninaelewa hiyo.
Utueleze milioni 5 imeenda wapi? Wala, wewe umeenda tu ukatengeneza vijana kutoka Ronda.
Okay, mimi kitu ndafanya kama kiongozi, nitahakikisha what we call accountability.
Accountability.
Accountability is the key of the funds.
Yes.
Nitahakikisha ya kwamba kama imetumika 10 bob, naelezea mpaka mahali imetumika. Because kuna kitu inaitwa auditing.
Yes.
Tutahakikisha ya kwamba audit ikifanywa, wananchi wote wanaelezewa ya kwamba shilingi 10 ilinunua hii, shilingi 5 ilinunua hii, shilingi 5 ilitengeneza hii. Tuhakikishe ya kwamba kuna ile uwazi
Na wananchi wanafurahia sana hiyo.
kwa wananchi, because najua wananchi wanapenda mtu ako na roho ya uwazi. Mtu ambaye anaweka maneno wazi.
Yes.
Yeah. Hiyo ndio wananchi wanataka.
Yes.
Unapofanya kitu unawaonyesha umefanya kitu gani. At least hata ule mwenye atakuja kuongea vibaya, mwananchi anamkataza, anamwambia aje, sisi tuliona hii shilingi 10 ilinunua hii microphone.
Na iko kwa hata mpaka kwa public Facebook yetu pale.
Na ukitaka microphone, nenda kwa mheshimiwa atakupea for free.
Yes. For public use.
For public use. Yeah.
Mheshimiwa, if you don't win in 2027,
Yes. Yes.
will you still serve the community in other ways?
Okay, I have been serving community without being an MCA, without being anything.
Yes.
Mimi nimekuwa nikiserve. Na kama kuna mtu hajajua, uliza watu wa pikipiki.
Yes.
Wanasema Mark ni kiongozi na Mark tunampenda. We are ready to vote for him.
Unaitwa Joseph Mark.
Naitwa Mark Joseph Machogu. Yeah.
Na unajulikana kama Mark.
Majina yote tu Mark. Ukiuliza Mark, mostly Mark ndio wanajua jina ya kizungu. Yeah.
Okay.
Uliza tu Chairman Mark, utapata kuambiwa ya kwamba huyu ni kiongozi ambao tunamtambua, ameweza kutusaidia.
Yes. Yes.
Mimi hata naamka saa 10 ya usiku nimepigiwa simu, naenda kusaidiana.
Una respond.
Na respond. Na katika sekta ya bodaboda hakuna mshahara.
Ni volunteer
Volunteering. Unaamka, you use your own fuel, unatumia pikipiki yako, unaweka mafuta yako, unaenda to the scene, unahakikisha ya kwamba kama ni mtu amepata accident, ametolewa hapo, unahakikisha umemfikisha hospitali.
to go to the scene.
From there, unahakikisha county government kama kuna waiver, amefanyiwa waiving.
Na kuna cases ushapigania mpaka ikaenda through.
Mingi hata kotini.
Hata kotini.
Yeah. Yeah.
That's very good. I think wananchi wanataka hiyo statement kama hiyo sasa.
Hata kotini kuna baadhi vijana wetu wamepelekwa kotini na tumehakikisha ya kwamba wametoka.
Ndio wananchi wanataka.
Tumetafuta lawyers, kuna lawyers ambao wanajitolea.
Wanafanya na nyinyi.
Yeah. Wanatusaidia kwa njia moja ama nyingine.
So ugombanie kiti, iende through, siende through, community service utaendelea nayo.
I will serve the people. I will serve the people of London because that is my interest.
Yes.
Yeah.
Na in case uende through, na hatamu yako ya uongozi iishe, what kind of legacy do you want to leave behind in London Ward?
Okay.
Legacy.
Jambo la kwanza, mimi London najua ya kwamba hakuna kiongozi mwingine atakayekuwa kwa uongozi kama mimi.
Really?
Very 100%. Jambo la kwanza, for the first 4 years before mwaka wa 5, wao wenyewe ndio watakuja kuniambia I have to rerun. Because they will command me.
Watakucommand. Umejua they don't request, they?
They will command me. Because tukiangalia kiongozi ambaye anayofanya kazi ni ngumu kutolewa.
Yes.
Anaweza kuwa reinstated.
Anaweza kuwa reinstated.
Yeah. Anarudishwa mara mbili, mara tatu, hata anaweza rudishwa miaka yake yote.
Juu hii haina term.
Haina term limit.
Hii ni open.
Hii ni open. Ya governor na president ndio iko na term.
Ndio iko na term limit.
Yeah.
So hii ni service delivery.
Hii ni service delivery to human.
Yes.
Yeah.
Ita open up kwako.
Yeah. No, mimi nitahakikisha kwamba London hiyo miaka yangu 3 4 before mwaka wa 5, the final year, nimefanya kitu we call delivery katika eneo ya London.
Yes.
Na mimi nilisema hivi, I'll make sure ya kwamba nimetengeneza healthy kiti kwa watu wa London, kwa sababu najua mambo ya afya ni muhimu.
Yes.
Nitahakikisha area ya London mimi nitakuwa na healthy kit yangu ya kuweza kusaidia watu wa London. Katika ile public participation tutaweka pesa ya kuweza kusaidia watu ambao wanaumia, watu wagonjwa, kuhakikisha ya kwamba wanakuwa wanalipiwa kiwango fulani ya fedha katika from the ward fund.
So your legacy.
Yeah. Yeah.
Kuna swali imepop in, Mama Masi anasema, Bwana Machogu, hatuna soko. Eh? What's your plan on this? Hatuna soko. Amesema tu hatuna soko London.
Okay, unajua kuna mambo mengine mimi naangalia na shangaa. Tulitengeneza soko ya 50 million ambapo ilitengenezwa pale hapo Kioto hapo chini.
50 what?
Hapo mahali traffic wanasimama. Kuna soko ilitengenezwa hapo ambapo ni Arama na governor walitengeneza, of which haiko hata saizi. I saw it is a scam because utatengeneza aje soko haifanyi kazi na ile soko it's not worth 50 million.
That structure.
That structure. I think hata ukipita hapo unaiona.
Naiona.
Watu wakipita waliiona, lakini saizi iko down. Ilishavunjwa ikaisha.
Imekuwa vandalized.
Imekuwa vandalized.
Imekuwa scrap metal.
Kabisa, haiko, it is no longer there.
Na kama wananchi ndio walipropose soko iwekwe hapo na wakapendekeza, na I think Mama Masia ameleta kitu pertinent, isn't it?
Yes.
I think ameona kwamba London chakula hakuna mzuri, because soko ni chakula, vitu fresh, bei nafuu.
Ndio hiyo. Yeah.
I think there's a big gap there. So soko ilikuwa constructed, lakini that means that kunaweza kuwa then public participation haikuwa imetosha, kwa sababu wananchi hawezi jenga na wavamie. Eh?
Okay, kitu ya kwanza, hiyo soko ilitengenezwa hapo, ilitengenezwa kwa mambo ya viongozi.
Yes.
Wao ndio walidecide walete soko hapo na waweke hapo because they knew kuna mahali watapata kitu.
Kickbacks.
Yeah.
If they
Because ingekuwa ni maoni ya wananchi, ingechukuliwa kwa hali ya juu sana, because hata kuna watu wangekuwa wamemove hapo ndani. Pia kama ni soko ya kuleta vitu kutoka nje, ingekuwa inatumika vizuri sana.
Na we kama local leader wa London, I think uko privy to this. Hata ilikuwa commissioned, because commission inaenda na leo wamama ni allocation ya vibanda ama wakaaji wa London, public participation ya kuallocate stalls na spaces, eh?
It was not there. It was not there because
So na 50 million gone like that.
Gone like that. Na hata ukiangalia structure, hata sidhani kama ilifika 10.
So that means as you come kwa uongozi, I think Mama Masia anajaribu tu kusema kwa mikakati yako pia soko.
Mimi nitajaribu kukaa na wananchi, sitafanya kitu ambao wananchi hawajasema. I will not build, I will not make any decision on my own.
Unasikiza ground.
That's why mimi nasikiza ground.
Hey, eh? How do you plan to stay accessible to ordinary residents once you get into office? Eh? Mama mboga, mwananchi wa kawaida, mzee alikuwa anashona viatu pale, huyu alikuwa anapiga supu hivi ya mtura pale. Sasa umeingia kwa uongozi. Siku hizi hata ukunywi supu hapo.
Okay.
Unaonekana tu Kiamunyi, ukitoka Kiamunyi, ndio hiyo. Eh?
Mimi jambo la kwanza, mimi ni mtu wa watu.
Yes.
I'm a common mwananchi. Mimi kitu ya kwanza sina maringo. Sina madaha. Mimi ni mtu natembea na watu. Hata usiku I always walk. Sometimes you can get me London nikitembea, nikiangalia area vile inakaa. Not only now nikitaka uongozi, before I have been doing that. Because saa zingine lazima tuhakikishe ya kwamba wananchi mambo yao iko sawa.
Mwana patrol pale.
Because jirani yangu akiumia, who is next?
Yourself.
It's me. So I have to make sure that my neighbor ako safe so that I can be safe. Jambo lingine, mimi haimaanishi ati sasa motura sitakula ama sitafanya nini.
Supu.
Supu sitakunywa. Hao ni watu wetu. Unaweza pita hapo uwapromote siku moja, uende kwa mwingine umpromote. Nataka kumaanisha sitakula nyama.
You have to.
I have to.
Na si lazima uchange ati butchery.
Nitaenda kununua Baringo nyama.
Local.
I'll buy where I am. Nitaenda London pale, nikitoka mahali nimetoka, napita hapo London, nanunua nyama, naenda kwa nyumba. Not only mimi nanunua, naweza ambia familia yangu enda kwa fulani hapo utafute hata kitu.
Yes.
Yeah. Sisi tunasaidiana kwa njia moja ama nyingine. Nikipita hapo nikipata wazee wanakula mutura, tunapiga story mbili tatu, wamekula mutura. Hiyo ndio kutengeneza urafiki na wananchi.
Ruben anasema hivi, women in the area struggle to access business funds.
Yes.
How will you support women-led businesses? Kwa sababu eti masuala ya wamama, and I think hii itakuwa swali ya mwisho. Naona zingine zimeongezeka, lakini nataka kwa sababu to conclude.
Yes. Jambo la kwanza, nimesema we have what we call empowerment.
Yes.
Na empowerment Ni kuweka fedha za kuweza kusaidia vikundi na wale wamama na wale vijana wenye wako wanataka kufanya biashara na wenye wako kwa biashara. Tutahakikisha kwamba tumetenga fedha zao.
Yes.
Tuliona ya kwamba kama London tunapewa car wash machines. Hizi car wash machines tunaweka wapi?
Yes.
Kuna land. Lazima unajua ukitaka kuweka machine ya car wash, lazima uangalie open space, uangalie the service. Unajua lazima uangalie the service, the community service.
Yes.
The people around you ni nini wanataka?
Yes.
Wako na magari ama hawana magari, ndio uweke car wash.
Yes.
You cannot give somebody a car wash na hiyo area hakuna gari hata moja. Hata kama pikipiki ziko hawaoshi kila siku.
At least after 3 days ama once per week, sio?
So unaona mtu kama huyo akiweka car wash hapo utakuwa tu unamuumiza. Na furthermore mmeweka car wash karibu 30.
So market survey ni lazima.
Lazima market service uangalie the surrounding. That is what we call business.
Yes.
Sasa kama mama wanyanya akiweka kibanda hapa, maybe kibanda imeanguka, unaweza kumsaidia kuinua hiyo kibanda, aweke sukuma, aongeze mayai.
Yes. Yes.
Hiyo ndio tunaita service to human being, service delivery.
Yes.
Tunataka kuhakikisha ya kwamba zile pesa zenye zitatengwa kwa empowerment, wamekuja wameapply, kila mtu amepata fedha inamsaidia kusukuma biashara yake kwenda mbele.
Yes. Yes.
Kuna vijana wanataka kuuza mayai, wakuja wapewe, wasaidiwe kama ni troli wapate, wanunue mayai, waanzie biashara kwenda hapo, mtu ajisukume.
Yes. Yes.
Yeah. Kuna mtu anataka kufungua kaduka, apewe nini, afungue kaduka.
Yes.
Si maisha inaendelea.
Maisha inaendelea.
Hivyo ndio tunataka kuhakikisha kama wamama wasaidike katika biashara, wapate fedha kidogo, wajisukume kwenda mbele.
Yes. Yes.
Yeah. Hiyo tutakaa chini na wao tuongee, tuelewane, tuone ni pesa ngapi tunaweza weka katika empowerment, ndiposa vijana wetu waweze kusaidika.
Yes.
Tunaona London tuko na nini, tuko na mipira, vijana wanajituma kwa kucheza.
Yes.
Tuko na football teams ambazo ziko pale London, wanahitaji pia empowerment.
Yes. Operational teams.
Yeah, wanahitaji empowerment.
Yes. To tap that energy.
Mimi kama kiongozi wa London nikichukua uongozi nitaweka tournament.
Yes.
Kwa sababu sahii sina pesa, ningekuwa nimeweka tournament. I have that in my mind. I have that vision.
Utaweka tournament regular, si eti makati tu wa campaign.
Nitaweka for 5 good years, nitaweka nini?
Continuous.
Every year nitakuwa naweka tournament ya kuhakikisha hawa vijana wamesonga mbele.
Yes.
Tunataka kuhakikisha ile timu ya London imeenda kucheza hata na Shabana FC, imeenda kucheza na Gor Mahia.
Yes. Yes.
Tuite Gor Mahia hapa, tuko na uwanja mingi hapo, tuhakikishe kwamba hizo maviwanja zimetengenezwa, zimekuwa levelized.
Hata showground. Yes.
Tuhakikishe zimekuwa levelized, tuhakikishe hizi resources kama showground ni ya wananchi. Tuongee na county government, vijana wa practice hapo, wafanyie mazoezi hapo.
Na ina fall under London Ward.
Yeah.
Advantages.
Yeah, wafanyie mazoezi hapo. Hizi shule zetu ziko na field, tuhakikishe ya kwamba kila shule
Inatumika.
inatumika kwa njia ambayo inafaa. Hizo viwanja zitumike kutengeneza talent ya London.
Yes.
Vijana hawataenda kufanya mambo maovu. Watahakikisha kila mtu amejituma kwa mpira, mwenye ako sawa kwa mpira. Kuna wakimbiaji wanaweza kuwa London lakini hawana opportunity.
Yes. Yes.
Tuhakikishe ya kwamba tumetengeneza pia ka tournament ka kukimbia. Hiyo pia ni physical fitness.
Yes.
Hiyo ni mazoezi, hiyo ni afya pia. Tuhakikishe ya kwamba tumetengeneza vitu kama hizo for the 5
Watu wakijitayarisha kuingia jeshi na polisi.
yeah, mimi kwa miaka yangu 5 nitatengeneza tournament ya mpira, nitatengeneza tournament ya watu wa kukimbia.
Yes.
Yeah.
Eric O anasema mheshimiwa, nimewafuata sana. Thank you very much. OJ Steven Benya amesema nimekuwa kwa mitandao. Simui Wanjala anasema niko tuned. Mnachanganua mambo vizuri sana OJ katika hasili yetu. Kefason Onsongo amesema following. Mchanganuzi amechanganua mambo nzuri, jamaa anaelewa London, kumbe ametosha. Stanley Machangi anasema, Muchangi amesema kwamba mheshimiwa, tunakungoja ground. Kelvin Bachako anasema tuko ground tunakungoja, mambo si mbaya.
Niko tayari.
Simuyu Hudson anasema tumekufuata sana, mambo si mbaya. Gladys Njue anasema bring him again kwa sababu kumbe London iko na mambo mazuri hivyo. Kasio Kisusa pia anasema OJ, mambo iko sawa na mgeni wangu katika studio. Abel Chonjo pia amesema yeye anatoka Kaptembo lakini anasema enda ground. Eti ye ni wa Kaptembo lakini amesema enda ground.
Thank you very much.
Alafu Kasio Kisusa ameongeza kusema pia tuko pamoja, tuko pamoja. Sijamaliza. Kuna mwingine pia anasema Evans Werit Aba Jehova anasema bring him again kwa sababu London iko na many issues na we need this kind of education. So kumbe ilikuwa inaingia watu vizuri sana.
Thank you. Thank you.
Istilo amesema thank you very much redio yetu kwa kuleta mgeni kama huyo. So mheshimiwa, parting shot yako ni ipi? Parting shot.
Okay, mimi nataka kusema hivi.
Na usalimie watu wawili watatu kwa sababu najua wanakutazama.
Mimi kwanza nataka kusema hivi.
Ehe.
Watu wa London mimi nawapenda. Na roho yangu iko ndani, iko kwenu. Nataka kuhakikisha ya kwamba London tume move forward. Tumehakikisha ya kwamba kila mtu amekuwa inclusive in my government, in my ward.
Yes. Yes.
Nataka kuhakikisha ya kwamba London imekuwa moved forward. Hatutaki viongozi ambao wanaturudisha nyuma.
Yes.
Alafu pia naomba hivi watu wa London, msichague mtu sababu ni mtu. Chagua mtu sababu ni kiongozi.
Usichague mtu kwa sababu ni Ehe.
Ni mtu. Chagua mtu sababu ni kiongozi na ako na uongozi ndani yake. Kwa sababu tunachagua watu kwa sababu wanaitwa viongozi.
Ehe.
Tunapata ya kwamba wakifika pale wanasema si mlinichagua.
Ehe.
Sasa mimi wacha nifanye vile mimi najua.
Yes.
Tunataka viongozi ambao wakichaguliwa wanachaguliwa kutumikia wananchi.
Ehe.
Jambo lingine, msihadaiwe na fedha. Mtu asikuja wape milioni 1 kwa sababu nimesikia kuna wengine wanasema mimi nitatupa pesa kwa ground watu wakule na wanipe uongozi. Nataka kusema hivi, chagua kiongozi awe na pesa hana pesa. Uzuri wa London mimi najua hivi, wale viongozi wenye wameingia kutoka nyuma wote ni viongozi ambao hawajakuwa na pesa, lakini wanafika wanasahau watu ambao waliwatuma. Mimi nitume nitarudi, kwa sababu wengine wametumwa wakaenda wakienda, lakini mimi mkinituma nitarudisha majibu.
Yes.
Yeah.
Ukitumwa utarudisha majibu.
Ndio.
Ehe, salamu kwa moja mawili hivi.
Okay, mimi nataka kusalimia viongozi wangu ama watu wa bodaboda wote. Nataka kuwasalimia na niwaambie kwamba naomba muniunge mkono, munishike mkono kama 2027. Mimi najua nitawachunga kwa njia ambayo inafaa. Kama watu wa bodaboda najua tumeongea mambo yenu na tutahakikisha ya kwamba kama watu wa bodaboda tumetengeneza maneno. Watu wa biashara nataka kuwasalimia, niwaambie ya kwamba mimi niko pamoja na nyinyi na nitahakikisha ya kwamba biashara yenu imeweza kusonga mbele. Nisalimie walimu kwa sababu kama si walimu singekuwa mahali nimefika. Pia nisalimie wazazi wangu wote, nisalimie dada zangu. Niko na dada yangu anaitwa Evelyn, niko na dada yangu mwingine anaitwa Elizabeth, niko na mwingine anaitwa Bosibori, na pia niko na ndugu yangu kaka yangu ambaye anafanya form 4 exam this time. Tunamwombea mazuri. Na wasalimia marafiki wangu wote mahali popote walipo, na wasalimia waweze kusalimika. Pia hatuwezi kosa watu ambao pia ni nje ya marafiki pia. Naomba pia msalimike kwa wakati huu. Kenya mzima msalimike. Mimi nawapenda, napenda nchi yetu ya Kenya na pia napenda kila mtu, na wahakikishe ya kwamba uongozi ambao tunaoleta this time ni uongozi unatumikia wananchi kwa njia ambayo inafaa. Nashukuru sana.
Asante sana balozi. Huyo amekuwa ni kiongozi Mark Joseph Machogu, mwenye anataka kuwa MCA, Member of County Assembly, London Ward, Nakuru County hapa mwaka wa 2027, na ametuambia kwamba hili jambo hakuanza jana. 2021 aligombea ile ilikuwa inaitwa by election wakati ya kifo cha Mheshimiwa Sami, akaingia tena 2022 akagombea na tena sasa 2022 uliingia ukusimama, lakini 2027
Sikusimama 2022 kwa sababu 2022 nilikuwa naomba nilisupport mtu, nilisupport Gatuso na akaingia.
na akaingia.
Tulidhani atatufanyia jinsi inavyofaa, na that's why nimeamua this time I have to be on that shoe niweze kusaidia watu wa London.
Ai. Safi sana.
Yes.
So mpaka hapo balozi, tumefika tamati mwa kipindi. Wacha mi nitaendelea, lakini mgeni wacha nimshindikize, alafu sisi tuendelee kidogo mpaka saa 7 Kamili. Thank you very much. Keep it 89.2